Habari za jioni. Kwanza katika yote nawapenda sana, na ninaamini upendo ndio dhamira ya kweli, kwa maana yote mwenye dhamira ya kweli hawezi kushindwa wala hawezi kukata tamaa. Hivi vitu ambavyo mnaviona hivi si vitu vidogo, ni vitu vikubwa. Ukitaka kuelewa hivi vitu vina ukubwa wa namna gani, itafika siku utafahamu hivi vitu vina ukubwa wa namna gani. Tupendane, tushikane kama ukuta. Tupendane, tushikane kama ukuta. Mungu atatubariki leo na hata kesho. Mimi nichukue fursa hii pia adhimu na aushi kuwapongeza, au sio bwana, Wanairinga. Wanairinga kuanzia wasanii wenyewe, lakini na uongozi wao. Of course wanajitoa, wanajituma kwa hichi ambacho wanakifanya. Basi watu ambao wanaona kama ni tija wajaribu kuweka nguvu, wajaribu kuweka mikono yao ili wafanye zaidi na zaidi, kwa sababu sanaa ni biashara. Umenifahamu vizuri eh?
Yeah. Neno lako ni lipi kwa wasanii ambao ni chipkizi ambao wanatamani kufika hizo level ambazo nyinyi mmeweza kufika? Una neno lipi la kuwaambia?
Kwa chipkizi yoyote, maneno mazuri ambayo inabidi ayachue kutoka kwangu au kwa mtu mwingine yoyote ni nidhamu. Hakuna kitu kama nidhamu. Kila mmoja akona tabia zake, kila mmoja ana namna ambavyo amelelewa, lakini ukishakuwa una nidhamu, umenielewa, lengo huwa alishafishi njia, lakini ukiwa una nidhamu basi kuna uwezekano kwa 98% ukafanikiwa.
Sawa. Miaka mitatu ya Rais Samia, una lipi la kuzungumzia kwenye tasnia ya filamu? Kipi ambacho kimebadilika?
Kwanza tukianza na jemedari mwenyewe, mama mchapakazi Daktari Samia Hassan Suluhu, Mungu amjalie sana, kila ajaye kwa shari, Mungu ajue yake siri, aivunje yake dhamiri, isiweze kusimama kwa mama yetu. Lakini mama ndio amekuwa mtu wa kwanza kuipigania hii industry, hata kama walikuwa watu, lakini Tanzania ina vitu vingi, ina ajenda nyingi, sekta za afya, umenifahamu vizuri, sekta za nini. Lakini mama alipofika Korea, kitu cha kwanza alichozungumza ni upande wa tasnia. Tumefahamiana vizuri, kutokana na sera ambayo anaiamua mama iweze kuwasaidia Watanzania na yani inaweza kuwapa ajira kwa kiasi gani. Kwa hiyo tathmini zake akaona hichi ndio kitu cha mwanzo cha kuweza kusimamia. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa hii awamu ya sita ameupiga mwingi, na mimi nichukue fursa hii pia kumpongeza. Leo tutamalaiki na hizi tuzo za mkoa wa Iringa zimefana, zimefanywa vizuri, wasanii wamejitahidi, wahariri na namna gani. Kwa hiyo wanahitaji vitu vidogo sana vya taaluma, vya kitaaluma, vya kimkakati, mkurabita nukta.
Na tuzo hizi zinazidi kutupa motisha wasanii wa Iringa na wasanii wote kwa ujumla, zinazidi kutupa hamasa ya kufanya kile kitu ambacho ndoto zetu tunazifanya, au pia niseme zinatuzidi kutuongezea ujuzi na kufanya kazi kwa moyo, ili tujue kabisa kazi zetu tunazozifanya mkoa wa Iringa pia una support pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kutuongezea chochote kitu ambacho tunakiwania.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.